Mchezo mzuri, ni mchezo mzuri japo on papers tukiwa watu wa football utaona Young Africans tuko na favor kidogo hata kwenye mzani za kutani asilimia 60 kwa 40, na hii ni kutokana na tofauti labda ya madaraja ambayo tunashiriki, tofauti labda ya vikosi, lakini mwisho wa siku it's football. Isha produce matokeo mengi ya kushangaza, timu za madaraja ya chini, wachezaji wa kawaida wakaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya top players au top team kwenye misimamo au kwenye mashindano husika. Kwa hiyo tutajiandaa vile vile ambavyo tunajiandaa wakati tunacheza mchezo wa fainali wa kombe hili. Kwa hiyo maandalizi hayo hayo tutayatumia pia kwenye hatua hizi, kwa sababu malengo makubwa ya Young Africans ni kuhakikisha tunatetea mataji ambayo tulitoa msimu uliopita, na hayo mataji lipo ndani kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo lazima tuingie tukiamini kwamba utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wetu wanataka kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia with full booster yetu Young Africans kuhakikisha tunapambana na tunapata matokeo mazuri.
Mwenye swali au niendelee?
Endelea.
Hivi karibuni kamati ya sheria na haki za wachezaji jana.
Sasa unaona sasa. Yaani swala la mashindano ni moja tu.
Okay, right.
By the way,
Hapo kwenye Rhino Rangers mmesema kwamba mmejiweka fiti kwa sababu mnajua timu ndogo lakini inaweza ikaleta chochote. Unakumbuka kile ambacho kilitokea Mashujaa walifanya balaa.
Yes, mara nimesema inaweza ikatokea. It's football. Haya mashindano ya shirikisho haya mara nyingi yanakuwa yana sifa hiyo ya kutoa matokeo ambayo yanaweza yakashangaza watu. Na sio tu huko mbali. Hapa misimu tu ya karibuni ukitafuta hapa, timu nyingi ambazo ni kubwa kwenye ligi huwa zinatolewa na timu ambazo huwezi kudhania. Kwa hiyo tutaingia tukiwa tumejiandaa vizuri, japo kutoka ndani ya uvungu wa mioyo yetu kuna mtu tulimtamani kwenye hatua hii, lakini Mwenyezi Mungu kwa mipango yake amemuepusha. Lakini kiukweli kabisa kuna mechi Yanga tulikuwa tumejiandaa nayo na tumekuja kwenye hii draw tulikuwa tunaomba tupangiwe nayo ili tuweze kumalizana naye vizuri, kwa sababu ni Ihefu. Hili jambo sio la kuficha, tumekuwa wazi kabisa. Sisi tulikuwa tunamtamani sana Ihefu kwa sababu hii raundi hii kwenye ligi tunaonekana tumefungana. Sasa hili jambo sio zuri kwa Yanga, kuonekana tumefungana na Ihefu. Yaani katufunga kwake tumefunga kwetu. Tunataka tumfunge mara mbili kwenye msimu huu ili kumbukumbu zikae vizuri. Masuala ya kuonekana tumefungana sio mazuri. Kwa hiyo tulidhamiria na tulijiandaa tukawa na Mwenyezi Mungu tupate Ihefu kwenye hatua hii, lakini bahati mbaya mpaka Mwenyezi Mungu ametupeleka kucheza na Rhino. Kwa hiyo Ihefu tutaendelea kumwombea dua afanye vizuri. Kuna mahala tutamkamata tu, hataingia tu kwenye mfumo huko mbele inshallah.
Kwa nini unasema mmefungana na Ihefu wakati hamjakutana katika mchezo wa pili wa ligi?
Huu mchezo wa pili wa Jumatatu shaka tumeutem kabisa. Huu ni usiku wa kisasi. Sasa kisasi sasa hivi unafikiri kinakuwaje? Yaani huu Jumatatu ni usiku wa kisasi. Ihefu iwe anataka iwe hataki. Na sisi tumesema hatuendi kutafuta alama tatu tu. Tunaenda kutafuta alama tatu na ushindi kuanzia goli 5. Goli la kwanza, la pili, la tatu hatutashangilia. La nne tutaendelea kuhamia wachezaji, funga goli mpira katikati. Zifike 5. Zikifika 5 ndo muda ambako Ihefu watajua ukubwa wa machungu ambao waliyasababisha baada yao kutufunga kule Mbarali. Pale ndo watajua kiasi gani wananchi tuliumia. Kiasi gani zile kero, zile kebehi, matusi, kejeli ambazo tuliletewa sisi Young Africans baada ya kupoteza ule mchezo. Lazima Ihefu wa feel the same Jumatatu. Lazima wa feel hiyo joto. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans tutajaa kwa wingi Benjamin Mkapa, na sisi hatuendi tu kushangilia, tunakwenda kuwaambia wachezaji wetu huu ni usiku wetu wa kisasi, tumekuja kutafuta kile ambacho Ihefu walitusababishia. Kwa hiyo lazima tupeleke. Kwa hiyo zikifika 5 rahisi kwao kugawana. Wale ambao walikuja kuwasupport baada ya kutufunga nao watapata portion yao kidogo. Zikiwa chache ni ngumu kugawana. Kama kuna watu ulikumbuka walikuwa wanawasupport kwenye ile mechi baada ya siku kupoteza. Kwa hiyo tukiwapiga nyingi ni rahisi wao kugawana. Bana wewe ulisupport kipindi kile ukawatania hawa, naomba tukost nayo chukua za kwako mbili, watagawana. Kwa hiyo tumedhamiria zianzie 5 inshallah.
Kwa hiyo mnakwenda kutoa machungu ya kauli ya kwamba mmewanyima wakubwa watoto mkawapa.
Mimi sijui hiyo kauli imetoka wapi. Mimi nimekwambia sisi kutokana na mchezo uliopita kwa maana ya kupoteza dhidi ya Ihefu.
Kwamba wakubwa hawakupata point tatu kwenu lakini watoto wale.
No, wewe sema Ihefu ni mtoto sasa wakati yupo kwenye ligi kuu. Sio mtoto, ni timu kubwa ndio maana ipo kwenye Premier League. Timu ina ligi na timu 16 na hapa Tanzania kuna timu zaidi ya 100 zipo kwenye michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu yupo huku maana ni mkubwa. Kwa hiyo sisi huyu tutadili naye kwa machungu ambayo tuliyapata kwenye mchezo wa kwanza. Machungu yale yale, kipimo kile kile atakwenda kufeel hilo joto Benjamin Mkapa.
hii Januari hapa mnaenda mnakutana na Ihefu, mmetoka pia kwenye mapinduzi,
Huo ni mchezo maalum, yaani unavyoutamka utamke kwa umaalum wake.
mchezo dhidi ya Ihefu, mechi kubwa kwenu, mchezo maalum, alafu mnaenda kucheza pia kombe la shirikisho.
Mchezo maalum dhidi ya Ihefu.
Hizi mechi hapa zinazokuja kabla ya kwenda kwenye kombe la shirikisho Afrika, mnaziona zinatosha kuwaandaa kwenda kushindana hatua ya makundi?
Tuna mechi na Ihefu, alafu tuna mechi na Ruvu Shooting ambayo nafikiri itachezwa Januari 23, ambayo katikati yake pia patakuwa na huo mchezo wa dhidi ya Rhinos, nategemea na ratiba itakavyopangwa. Lakini tuliona pia taarifa ambayo imetolewa ile ya mchezo wetu wa Ruvu Shooting kusogezwa mbele kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na matumizi mengine. Kwa hiyo nafikiri TFF wata align vizuri na ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans kujua michezo hiyo na siku ambayo itachezwa. Lakini kubwa ni kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho la CAF hatua ya makundi ambao tutacheza ugenini dhidi ya Monastir, Tunisia hiyo. Kwa hiyo lazima utaona safari itakuwa mapema zaidi. Bado Young Africans hatujatoa siku maalum ambayo tutajulisha wanachama wetu kwamba tunaondoka hii kwenda Tunisia, lakini tunaamini hii michezo ambayo tunacheza hapa itatusaidia sana. Level ambayo tunayo kwenye kikosi chetu, aina wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji ambao wako na experience kubwa kwenye michuano. Kwa hiyo ambacho wanakitafuta saizi wao ni hiyo fitness tu, match fitness kubwa ambayo tunaamini inaweza kwenda kutusaidia. Alafu kama umeweza kumchapa kaka Club Africain kule kwao na ukiwa haujaenda kokote, uko hapa hapa ukamchapa Club Africain kule kwao. Kwa hiyo ukifika pale Tunisia unaingia na confidence kubwa zaidi kwamba unaweza kufanya vizuri pia dhidi ya Monastir, japo ni wapinzani wagumu. Monastir kwa hapo unajua baada ya kumtoa Berkane ambaye ni bingwa mtetezi, kwa hiyo na ni timu ngumu, lakini sisi tunakwenda tukijua mechi tunazopata za ligi, lakini uzoefu ambao wako nao wachezaji wetu, ubora wa benchi la ufundi, iko nafasi sisi kufanya vizuri kabla hatujakuja kwa mchezo wa nyumbani, mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Swali lako.
Iliamua kwamba Fei bado ni mchezaji wenu, na kama club mchezaji kama hayupo kambini ni kama vile ametoroka kambini. Mpo katika msimamo gani na mmepata taarifa yote kutoka kwake kwamba atakuja au vipi?
Yes, nafikiri ukiliangalia vizuri hili jambo ni tofauti na swali ambalo umelijenga. Sakata hili lilitokea mapema mwezi uliopita nafikiri, na wakati sakata limetokea, Feisal aliwasilisha barua yake kwamba anataka kuvunja mkataba na Young Africans na akaeleza sababu zake za kimkataba ambazo anaamini ziliweza kumsaidia kufikia maamuzi ya kuvunja mkataba. Lakini pia upande wa Young Africans tukatoa statement kwa kuhabarisha umma, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla juu ya sakata. Sababu sakata lilienda public tayari. Feisal baada ya kuwasilisha barua kwa mtendaji mkuu, ile barua tukaiona tena ipo kwa wapigania uhuru, wakaanza kuipost kwenye mitandao ya kijamii, tukaona imetrend. Kwa hiyo tukasema sasa hili jambo limeshatoka kwenye kujadiliwa kiofisi, limekwenda public, wanachama wa Yanga wako na taharuki. Kwa hiyo tukatoa taarifa na sisi kwamba tumepokea barua ya Feisal, lakini baada ya kupitia mkataba tukaona bado hakuna sababu zenye mashiko za Feisal kuvunja mkataba, bado njia aliyoitumia sio njia ambayo ingemwezesha kisheria kuvunja mkataba. Baada ya pale TFF kwenye kamati yao ya sheria wakaona sasa ni muda mwafaka wao kulichukua ile jambo kwenda kulisuluhisha, kwa maana kwenda kupitia pande zote mbili sasa. Kwa hiyo sio jambo la mchezaji kutoroka, ilikuwa ni jambo fomu ambayo yeye aliwasilisha barua anataka kuvunja mkataba, which is okay kwenye football, wanavunja mikataba wachezaji wengi. Issue ilikuwa inatafutwa hapa ni taratibu ya kuvunja huo mkataba. Sisi tukaona taratibu haiko sawa, yani taratibu iko sawa, ndipo kamati ya sheria ikaingia na ikatoa maamuzi yake kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Young Africans. Kile ambacho tulikisema kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga mpaka Mei 30 mwaka 2024, ndio hicho ambacho kamati ilikwenda kukisement kwa kuwaambia umma kwamba Yanga wapo sahihi na huyu ni mchezaji wao. Nini kinafuata kwa Young Africans baada ya maamuzi yale? Sisi tunatambua Feisal ni mchezaji wetu. Toka siku ya kwanza tulihabarisha umma hilo na tuliamini kwenye maamuzi ya kamati kwamba tutakuwa sahihi kwa sababu ya mambo ya kimkataba ambayo tuliyazingatia wakati Feisal anasaini. Sasa nini kinafuata? Feisal kama mchezaji wa Yanga, jana wachezaji wameripoti kambini. Tuko na makundi mawili ambayo yanaripoti kambini pale Avic kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya EF. Jana kundi la kwanza limeripoti, leo inshallah kundi la pili taripoti. Kwa hiyo kama ambavyo ni jukumu la Dickson Job, Shomari Kibwana, Diarra, Aucho na wengine, ni jukumu pia la Feisal kurudi kambini, kwa sababu ripoti, taarifa maplayer kurudi kambini hatukuituma inbox na kubembelezana. Bwana Msabaha, Rudi. Ni taarifa ya kikosi chote. Ukijua wewe ni mchezaji wa Yanga, uko na mkataba na Young Africans, tarehe 12, 13 unatakiwa wote muwe kambini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja kusimama mbele ya vyombo vya habari tukasema tunafanya assumption kwamba jarudi afanyaje. Hapana. Sisi tumetoa taarifa, maplayer wetu warudi kambini, na tunaamini wote wachezaji ambao wanajua na mkataba na Young Africans watarudi kambini, na tutaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu kuelekea pia michezo ya hatua ya makundi ya kombe la CAF.
Dirisha limemalizika sana. Kuna nini
Kuna jambo kubwa zito ambalo wote hamjajiandaa kulipokea. Shida ni kwamba tunavyowaambia kuna jambo kubwa na zito, nyie mnaona sisi tunawatania. Shekhe, na kuhakikishia dirisha hili ni dirisha ambalo Young Africans inakwenda kuweka historia ya kusajili wachezaji wenye daraja kubwa ambalo wataongeza pia hadhi, sio tu ligi yetu, sio tu Yanga, hadi ligi kwa ujumla. Tutaiongezea hadhi pia na ligi hii. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa kwelikweli, na tulishatoa taarifa wako wawili na watashuka hapa. Huu mchezo wa Ihefu huu una mengi sana mazuri kwa mashabiki wa Young Africans. Sababu mchezo huu ni tarehe 16, dirisha linafungwa tarehe 15 usiku. Na sisi ni Yanga, wewe tukataka tutambue mchezaji wetu saa 9 usiku shekhe. Mashabiki wetu wako huru muda wowote, wamesema hakuna shida. Kwa hiyo tuna plani hapa, tutambulishe muda gani? Kama ni saa 12 alfajiri, saa 10 ule muda tutakwenda kuswali salatu nini ile asubuhi ile, au saa 9, inategemea. Lakini tutashusha watu wawili wakubwa sana, wakubwa sana shehe wangu. Tutashuka hapa.
Ali, hebu ifafanue hii. Mara ya mwisho nilizindua kwamba Yanga TV ipo kwenye king'amuzi cha Azam, lakini mimi pia ni mmojawapo ambao niliangalia, lakini haikuonekana. Mashabiki wanasema inawezekana Yanga kuna mchezaji anataka kuitambulisha imeshindikana, wameona waje na
Yeah.
Yanga kuwepo kwenye Azam.
Swali zuri sana umeuliza Bwana Msabaha, na ili nitoe kwanza masikitiko yangu kwa sababu toka taarifa ile imetoka mpaka leo ni zaidi ya siku 5 zimeshapita. Wewe uko na namba yangu ya simu, ni mtu ambaye tunawasiliana na wapigania uhuru wengine ambao walikuwa na post namba zangu za simu wako nazo. Ofisi yetu pale hakuna geti ambalo ukifika unatumia nguvu kulifungua. Ni jibu yao wakati wahusika walikuwepo, afisa habari ilikuwepo, taasisi ya Yanga ilikuwepo. Baada ya kutangazwa ule usiku, kesho mlipoona kwamba mbona hatuoni, jukumu la waandishi wa habari mimi nadhani ilikuwa ni asubuhi, sio tena nyinyi mwe kama watu wa kwenye magrupu ya WhatsApp. Jukumu lilikuwa ni asubuhi, kesho yake anatuma ripota, anakuja pale klabuni, bwana, jana usiku umetoa hii taarifa na tumeangalia kwenye kamuzi hamna, mashabiki wanataka kupata taarifa kamili. Lakini wote mkahamia Instagram, mkahamia wapi Twitter huko, mkaanza kubishana na wakati hamjakuja kwa wahusika.
Kilichotokea watu walikuwa wanaangalia, wanaona hawaoni, labda kingamuzi kipo basi
Ndio na no, hapana. Wewe Khalid bwana, sio kwambia bwana Msabaha bwana. Wewe umesoma uandishi wa habari na taratibu unazijua. Yaani ninachokwambia hapa linatuhusu sisi kwanza kabla hata watu, sisi tu waandishi. Kupata taarifa kama hivi umefuatilia umeona hakuna, jukumu lako la kwanza ni kwenda kwa source. Na hii Yanga haipo Russia kaka, kama kuna mabomu huwezi kufika. Iko pale Jangwani hapo, unakuja bwana, jana kuna hili sintofahamu ni kubwa, unapata taarifa sasa. Kwa hiyo kuona mpaka leo imedelay, unaniuliza leo kwenye upangaji wa draw, maana yake pia naye kazi yako haukuifanya. Sasa nikupe majibu husika. Yanga TV kwa taasisi kubwa kama Yanga ambayo ina zaidi ya miaka 80 kaka, haiwezi kuposti habari isiyokuwa na uhakika kwenye peji yake. Haiwezi kuhabarisha umma taarifa ambayo itakuwa haina uhakika. Yanga TV ni jambo ambalo lipo rasmi kabisa na ni channel ambayo itaanza kuonekana Azam TV hivi karibuni. Kwa nini haijaonekana toka tumetangaza mpaka leo hii? Hizo ni sababu za media yenyewe kama Azam ambao ndio wanamiliki rights za kutupa si channel na sisi kuonyesha pale. Ziko issue za testing zinaendelea, kuna process fulani hivi ambazo ilibidi zifanyike kwanza before kuanza kui-air ile channel. Kwa hiyo nikutoe tu shaka wewe na watu wengine kwamba hii Yanga TV ni channel rasmi, channel ambayo itaanza kuruka hivi karibuni, muda sio mrefu. Tukishakamilisha hizi process itakwenda hewani na mashabiki 24/7 watakuwa wanapata taarifa za timu yao. Lakini la pili, shekhe, hili ni jambo ambalo halijawahi kufanyika. Hakuna klabu yoyote ya mpira, sio tu Tanzania, Eastern Central Africa, sijui utanisaidia yenye ambayo ina channel yake 24/7 ambayo inaonyesha vitu vyake. Kwa jambo hili kwa sababu halijawahi kufanyika na ugeni wa jambo lenyewe, watu wengi wakawa wako excited. Kwa hata ambao walitakiwa wafanye majukumu ya kujua inakuwaje hawakufanya kwa sababu wako excited. Inakuwaje, inakuwaje, inafanyika vipi? Kwa baada ya kutokufanyika watu wengi wakaamini haiwezekani kwa sababu haijawahi kufanyika. Kwa sisi hiyo pia imetumotivate kuona kwamba Watu wanaamini hili jambo haliwezekani kwa sababu tu halijawahi kufanyika. Sio haliwezekani kwa sababu haliwezekani, haliwezekani kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kufanya. Kwa hiyo sisi tukajimotivate zaidi kuonyesha kwamba tuwe sasa wa kwanza kuwafundisha watu kwa vitendo kwamba hili jambo sio gumu kama ambavyo watu wengi walifikiria. Kuna mchambuzi mmoja niliona amepost anasema, tangu nimeingia kwenye fani ya uandishi wa habari sijawahi kuwaza. Mtu mwenyewe una miaka 6 3 sio 4 kwenye fani ya uchambuzi. Anasema tangu umeingia lini? 2016 sio 10 na ngapi? Si juzi tu hapa shehe. Haya, mzee Swedi Mwinyi asemeje kutoka mwaka. Kwa hiyo nikasikiliza nikasema hawa watu hawa sisi wametumotivate, na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, Yanga TV itakuwa channel ya kwanza kubwa ya club Eastern Central Africa, na hivi karibuni mtaanza kufaidi. Hii ni channel ya wanachama kaka. Na wewe Shaka, mimi nakujua ni mwandishi mzuri.